Mwa jamii ya wafugaji ya Wasamburu,hali ambayo imewatia hofu wadau wa elimu wakisisitiza umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike.
Kwenye kikao cha kujadili sera zitakazosaidia kuboresha maisha ya wafugaji, ikiwemo viwango vya elimu, mimba za utotoni zimetajwa kuathiri elimu ya watoto wa kike pakubwa katika kaunti ya Samburu.
We have a high adolescent pregnancy in this place. So when we look at that now population issue, we need to have population measures that we need to, so that we can mitigate a lot of adolescent pregnancies in Samburu.
Mambo ya teenage pregnancy. Kwanza vile utafiti inasema ni nusu yao wasichana tayari ni wamama washajifungua ama wameolewa, wako na mimba, washaipata mimba, si hata 50 bali iko juu, kwa sababu wale tuliangalia wale wako na miaka 15 kuelekea 19, lakini kuna wale ambaye idadi inatusumbua sana, miaka 10 na 14 tayari ni wajawazito, wamewahi zaa ama wako na mtoto.
Mkurugenzi wa elimu kaunti hii Mohamed Ali anasema hali hiyo imezidi kuyumbisha hatma ya masomo ya watoto wa kike, ila ofisi yake imeanzisha mpango wa kushirikiana na wadau mbalimbali kukabili hali hiyo.
No, our data in the school is very low, especially the ladies from the school. The report we are getting from the school is very minimal for the last 3 years. But in the outside, the partners are giving us information where the ladies who are married earlier and they can't take care of the children, they have challenges. That's why they come up with that rescue center. Otherwise, the side of education, we are doing well. Actually, like in percentage, for example, is very minimal, around 2 or 3%.
Wadau hao wametoa changamoto kwa wafugaji kuhakikisha mtoto wa kike anapelekwa shuleni kupata elimu.
Try as much as possible to ensure that that information of having girls in school, such that from when a girl goes to school, she is retained there, have taken place, so that at least we can reduce the teenage pregnancies in Samburu County.
Mambo ya wamama ambao wanakufa kwa sababu tu alipata mimba pia iko juu, 275 kwa 100,000. Hiyo idadi pia iko juu, lazima tuiangalie.
Mchakato huu wa kubuni sera unalenga kuisaidia jamii ya wafugaji kupunguza takwimu za kutisha za mimba za utotoni. Juhudi hizo zinapozidishwa, matumaini ya wengi ni kuwa itaweza kuzaa matunda na kuwezesha kuzikwa kwa kaburi la sahau donda sugu la mimba ya utotoni ambalo limezidi kulemaza na kuyumbisha hatma ya mtoto mfugaji. Boniface Barasa, Runinga Citizen.